Korea, they are sitting here to us, they did it. Korea was exactly like Kenya. This Korea you see here was exactly like Kenya in 1963. Tulikuwa sawa na hawa watu wa Korea 1963. GDP yetu ilikuwa sawa. Wao ni watu wa kilimo kama sisi. Lakini leo uchumi ya Korea ni 20 times that of Kenya. Mnaona iko makosa mahali fulani? Yes. We must ask ourselves, what did Korea sasa just imagine. Watu tulikuwa sawa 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 1963. Saa hii tunaenda kwao kukopa pesa. Just imagine. Iko shida ama hakuna shida hii Kenya? Please. Tafadhali nawaomba Wakenya wenzangu, tukubaliane tubadilishe hii nchi. Tuache siasa ndogo, siasa ndogo ambaye haitusaidii. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya watu, siasa hiyo. Watu wengi hawa ambao wanazurura kutusumbua, wanatusumbua kwa maduka huko, wanaongea mambo ya ovyo. Hakuna kitu wanaongea. You know? Ama namna gani? So tafadhali mimi nawaomba viongozi, sisi wote tuamini Mungu na tujiamini wenyewe na tuamini taifa letu la Kenya. Tunaweza kuibadilisha hii taifa sisi wote tukiweko. Sijui kama tunaelewana jameni. Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Sasa hiyo ni ujinga. Think if William Ruto wants to do a million house or 3 million, don't tell us you are going to bring down what William Ruto is doing. That is stupidity. Ama namna gani jameni? Na sitaki kusema sana mambo hii ya siasa, lakini leo tumekuja hapa kwa hiyo mpango. And that is why I must tell you that we want to pull together. Uliza viongozi wote. Kwa mfano, tuko na mpango ambayo tumeweka inaitwa Nyota. Tumeketi chini na tumekubaliana hii ni mpango ya serikali, wametupatia loan. Nasikia watu wengine wanasema ati ni project ya World Bank. Project ya World Bank gani? Mtu akikupatia benki ikikupatia pesa uende ujenge nyumba, hiyo nyumba ni ya. So nashukuru sana ndugu zetu wa World Bank wamefacilitate, wametupatia shilingi bilioni 20 ili vijana 850,000 wa Kenya wapate nafasi number 1 ya kuwa trained kwa biashara. Wale wote ambao wako katika ecosystem ya AGPO, wale wanataka kufanya biashara na serikali, tuwafanyie training na tuwapange vizuri. Number 2, wale vijana ambao hawajawahi kwenda college mahali popote, pia tuwasaidie waweze kufanya internship na waweze kufundishwa, tuwaweke under master craftsmen ili waweze kupata skills. Ya tatu, wale vijana ambao wamepata skills kufanya kazi lakini hawana certification, tutawasaidia katika ile inaitwa recognition of prior learning. Alafu kufikia Ijumaa wiki hii, Friday, mimi nawauliza viongozi wote, kufikia Friday wabunge watusaidie, mpaka MCAs watusaidie. Friday hii tunataka kuchuja vijana 100,000 Kenya on Friday, ambayo kila kijana tutampatia 50,000. Hiyo itakuwa shilingi bilioni 5. Wako na biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao on Friday. So I want to ask all of us as leaders, let us rally together on matters that matter to this country, on matters that matter to the young people of our nation. It is not necessary for us to look at our young people as if they are saying anything. They are young people. The young people of Kenya have a point. They are tired of mediocrity, of small thinking, of the usual, of the average. They want us to up our game so that we can create opportunities for them to go into the future and to make their contribution to the development of our nation. So, fellow leaders, I really want to persuade you that let us look at, this is not about political parties. This is about the young people of Kenya. Let us focus and let us work with them. Mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa hapa. Poleni, nilishangaa sana, kumbe tungeanza na kuzungumza hapa ndio muende zenu nyumbani, ndio tuende tufanye ile kazi nyingine. Mumengoja sana, na nilikuwa nauliza hawa viongozi, si hawa wananchi tumewakosea, lakini najua kuna maneno watafanya hivyo. Asante. Lakini mnajua next week mimi nitakuwa sehemu hii, nakuja hapa Ukambani kwa mambo ya maendeleo. Mnajua Jumatatu ijayo kama leo tutakuwa Kitui kwenye siku ya mashujaa, pangana na mambo yale mengine. Asanteni sana kwa kutupokea. It's now my great honor and privilege to officially declare phase 1 of Konza Technopolis officially launched. Thank you very much. Congratulations.